Kwa kutazama mambo yaliyokuwa hayana maana. Wakati ambao unaofanyia mambo yaliyokuwa hayana maana, utakuja juta iko siku kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akatwambia, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhania mwanadamu ameletwa hapa duniani halafu aache bure bure, kwamba yeye ashughulikie mambo yake tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo hili moja tu la kuja kuniabudia mimi. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani kwa lengo moja tu la kuja kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizameni ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hasara ambayo atakayeipata mja yule ambaye aliyeupoteza wakati wake hapa duniani kwa kushughulikia mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hana habari nayo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya shaytani kwenu nyinyi ni adui, basi nanyi mfanye kuwa adui. Shaytani laanatullahi anatupambia mambo ambayo hayana tija yoyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akili za mwanadamu zinafikiria kwamba haya mambo ni mazuri sana, kwa maana yana tija hapa duniani. Sawa, duniani yana tija, mpira duniani kuna tija kubwa sana, lakini kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, unamkuta Muislamu anakaa katika kiwanja, swala inampita kwa kuitazama nini? Dunia. Wakati kama huu, ndugu yangu wa Kiislamu, utakuja kujuta pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua roho yako. Utatamani ule muda ambao unamtizama riali, ni bora ungetafuta kijuzu, ungeenda kwa mwalimu ungepata chochote. Utatamani ule muda ambao unakwenda kucheza beli, bora ungetafuta kijuzu ukaenda kwa mwalimu. Na tunashangaa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sisi ni wale ambao tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini nikipigwa beni hapa sidhani kama wengine hapo tazama hivyo akashuhudia kuna nani wale wanaopita kule nchi yao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Ibilisi ana kila nyanja za kumchezea mtu, kumpangia mambo ambayo hayana hatia yoyote kwa Allah, yeye akaona haya ni mazuri kwake yeye. Ndio tunakutia ndugu zetu wanapiga dufu, lakini mtihani mkubwa sana, mtatustahimilia. Lazima tufikishe ujumbe kama huu, na akina mama zetu, akina dada zetu, tunawakodi wale watu kwa shilingi pesa nyingi sana. Unamkodi mtu anakuja kupiga ngoma, maana tunasema dufu, kuna dufu na ngoma. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, dufu inapigwa kwa utaratibu wake na kwa heshima zake, sio tunapiga tu matundiko alafu tunasema dufu. Na tunapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba tunaanza kusoma Qur'an, lakini utakuja kusikia nimeinama, nimeinuka, nimeokota kidude. Inna lillahi. Huku ni kuikaribisha Qur'an jamani, tunaitukana Qur'an. Ndio unaisoma Qur'an, badala yake unafuatilisha nyimbo. Zinapigwa nyimbo za uganga, watu wanacheza, wanakatika viuno. Bora tuseme hivi ndio watafahamu, wanakatika viuno. Wanaokatika viuno ni akina mama zetu na sisi mabalehe na watu wazima tunakwenda tazama vitu kama vile watu wanafanya uchafu, sisi tunashuhudia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhania mwanadamu ataachwa bure bure? La, Allah ametuleta duniani kwa lengo moja tu la kuja kumwabudia yeye. Msikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala ma min ahadin yamutu illa nadama wama nadamatu ya Rasulullah qala in kana muhsinan nadama alla yakuna zadu wa in kana musian nadama alla yakuna najma. Amepokea Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie juu yake, amesema Mtume, ma min ahadin yamutu illa najima, hakuna yoyote atakayekufa isipokuwa atajuta.
Maswahaba wakamuuliza Mtume, wakarudia haraka haraka, maana maswahaba wao wako macho, anaposema Mtume kitu wanataka kujua kitu gani. Qalu wama nadamatu ya Rasulullah, wakasema maswahaba, na ni nani huyu atakayejuta ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, Mtume akasema, in kana muhsinan, yule aliyekufa ikiwa ni mja mwema, nadima alla yakuna dhabu, atajuta kwa nini ule wema wangu singeendeleza zaidi nikapata mema zaidi. Hapa atajuta. Huyu pia anakuwa na majuto mazuri, lakini kuna upande mwingine wa inkana musian, na atakapokuwa yule mja aliyekufa ni muovu, nadima alla yakuna nazun, atajuta ya kwamba kwa nini ule muda ambao aliokuwa anaufanyia mchezo asingekwenda chuoni, asingekwenda kwa mwalimu, asingekwenda msikitini. Yeye hana habari, anakwenda kufanya mambo yaliyokuwa hayana maana, anakwenda cheza mdundiko, anakwenda kwenye msharoho, anakwenda kwenye mabaa, inatoka roho yake, ndio anajuta. Majuto haya jamani, hayatomfaa mtu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yaumaidhin yatadhakaru linsan wa anna lahu dhikra. Atakumbuka mwanadamu siku hiyo, lakini hautomfaa na kitu chochote. Ukumbusho wake ule hautomfaa. Alisimama fulani akatwambia tusende kwenye midundiko, alisimama fulani akatwambia tusifanye mambo ya uzinifu, lakini tukawa na vipi? Ana chochote yule bwana wewe, ana lolote lake, mwache aseme, alafu atamaliza mwenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naihusia nafsi yangu na vile vile kuzihusia nafsi zenu. Qala shairi, tumsikilizeni shairi. Shairi anasema, usikum ya ma'shara al-ikhwani alaikum usikum ya ma'shara al-ikhwani, na kusieni enyi kongamano la ndugu zangu, alaikum bitaati dayani, jilazimisheni kumtii yule mlipa madeni. Nani mlipa madeni? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mlipaji wa madeni. Iyakum an tumilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum, tahadharini na kupoteza wakati wenu. Tunarudi kule kule jamani, wakati ni upanga, ukiuchezea utakukata. Iyakum an tumilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum, tahadharini na kupoteza wakati wenu, maana kule kupoteza wakati wenu, fatandamu yawman, utakuja kujuta siku moja, ala ma fatakum, kwa yale yaliyokupita, kwa ule muda ambao ulikuwa unajifanyisha kwenye mambo ya ucheza. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, muda tunaopoteza tunakwenda kuangalia michezo ya sidhani kuanzia saa 2 za usiku mpaka mnanani swala anani swala, wewe ndio unaondoka kwenye TV. Muda huu utakuja kujutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mshairi akaendelea, wa innama ghanimatul insanu shababu wal khusru fi tawani, na hakika si jambo jingine yani ngawira mzuri kwa mwanadamu, yule ngawira aliyekuwa mzuri kwa mwanadamu, shababuhu ni ujana wake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika ujana utaweza kutafuta mali, katika ujana utamcha Mwenyezi Mungu vizuri, maana itakuwa huna sijui nauma ni mguu, huna sijui kidogo nyonga inaniuma. Ukisema mimi leo na kesha kwa ajili ya Allah utaweza. Wewe ni kijana, usiweze kwa sababu ya labda wewe unauma, lakini kama utakuwa uko mzima utaweza kukesha kwa ajili ya Allah, hata kama masaa 3 utaweza. Unaweza kukaa kwenye mipira na kwenye sidhani, usijeweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa dakika 5 na swala mbili tu za usiku, basi ni bora zaidi kuliko hizo swala unazoziona unaswali wewe mchana. Swala zile mbili tu za usiku, rakaa mbili tu, hizo ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mshairi akaendelea, walkhusru fi tawani, na kule ni kupoteza ule wakati utakuwa kuna majuto makubwa mno. Walkhusru fi tawani, na ni hasara kupoteza wakati wako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie niwe tuwe.